Umuhimu mkubwa wa kushughulika na roho za ucheleweshwaji. Roho za ucheleweshwaji si za kuzifurahia, si za kuzivumilia. Amen. Si za kuzifurahia, si za kuzivumilia. Maandiko yanaonyesha namna ambavyo Ibrahim baba yetu wa imani alichelewa kufanikiwa kifedha na kiuzao. Mungu anamtokea kwa wazee wake katika nyumba ya baba yake, ya mama yake na ya babu yake. Namaanisha katika nyumba ya Tera na Nahori, baba yake na babu yake, akiwa hana chochote. Sema amen. Kama ni mifugo ya kawaida, kama ni mali za kawaida sana ambazo hata wewe unazo, kwa sababu hata ndani kwako kuku unao wakati mwingine, hata kwako mbuzi unao wakati mwingine, vyombo unavyo, friji unalo, TV unayo, lakini sio kwamba ule ni utajiri kwako. Kwa hiyo alipomtokea katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utapata muda utasoma mwenyewe, sema amen. Wewe andika tu. Mwanzo 12:1 hadi 4, Mungu anamtokea Ibrahim, anamwambia atoke katika nyumba anayokaa ya baba yake na babu yake au ya baba zake, aende mahali atakapombariki na kulikuza jina lake. Ibrahim akatoka, maandiko yanasema akaenda asijue aendako. Alitii sauti ya Bwana. Lakini ule mwito au na mwitikio wake ulikuwa na connection kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kama Bwana anakuita alafu usijue namna ya kuitikia wito wa Bwana, maana yake vita yako mbele kuishinda ni kazi. Vita yako mbele kuishinda ni vigumu. Kwa hiyo alipoitwa Ibrahim akaitika, akatoka. Kumbuka anatoka hana chochote. Sema amen. Sura ya 13 mstari wa kwanza zinatajwa sasa mali za Ibrahim. Sura ya 12 Mungu anamtoa katika hali mbaya, jina liko duni, amecheleweshwa sana kwenye mali, na inawezekana ilifika mahali alijidharau na akajikataa. Lakini sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza zinatajwa mali za Ibrahim wakati zimeongezeka. Uwe hai. Hebu angalia Mwanzo. Angalia hapa sasa. Angalia ile Mwanzo 12, maana zimefuatana hizi sura. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mtu mmoja anakwenda kuwa taifa kubwa. Mtu mmoja anakwenda kubarikiwa. Maana yake pale alipokuwepo alicheleweshwa, akubarikiwa. Kwa hiyo Mungu anamwambia toka nikakufanye kuwa taifa, nenda mahali ambapo nitakuinua. Ongera kwa kuwa umekuja kuinuliwa leo. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Uwe hai. Naomba uniangalie. Anatoka Abrahamu anakwenda mahali ambapo hapajui. Analojua ni kwamba Mungu amemwambia atoke aende mahali ambapo atambariki. Ni wapi atabarikiwa vipi? Aliliacha mbele za Bwana. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama unapopita kwenye mapambano, kwenye changamoto, alafu kesi zako kaziacha mbele za Bwana. Nilipokuwa mbele za Bwana, kwa ajili yako. Mungu alinifungulia vitu vingi sana kwa ajili yako. Nilimwambia Bwana, I'm ready to die for your people. Nikawa nawaambia vijana wangu, nikasema kwamba kila nikiongea siku saba, kila nikiongea mpaka wakaanza kucheka. Baba anazungumzia saba vipi? Kwa sababu nilimwambia Mungu, usiposema na mimi kwa ajili ya watu hawa, nitaendelea mpaka unichukue. Furaha yangu ni kukuona wewe unakuwa mshindi dhidi ya adui yako. Adui yako sio lazima awe mwanadamu unayemuona kwa macho ya nyama. No. Adui yako namba moja ni ibilisi, mashetani, wachawi, majini, magonjwa yasiyokuwa na tiba hospitalini, roho chafu ambazo zinazuia amani kwenye familia yako. Hao ndio adui zako. Ndugu unayemuona kwa macho ya nyama, huyo sio adui, anaweza kawa ni agent tu wa ibilisi. He is or she is just an agent of the devil. Your fellow brother, your fellow sister is not your enemy, and she can't be your enemy. But she might be used by the evil spirit to torment your life. So do not consider your fellow brother, your sister as your an enemy. No. Kuna roho iko ndani yake. Huyo dada yako ni ndugu yako, sio adui. Kuna roho chafu iko ndani yake, ndio inayokushambulia, ndio inamfanya akushambulie, akutamkie mabaya, akuseme hivi, akuseme hivi. Hiyo roho ikishaondoka, huyo mtu ni mzuri kwako. Na anaweza akawa na, unaweza ukawa na ushuhuda naye mzuri. Atakwambia, nilitumikishwa vibaya kwa ajili yako, nilikuwa nakutafuta, yani mimi nilikuwa, yani, utajua, kumbe hakuwa yeye. Ukimshambulia kibinadamu, unapambana vita ambayo si sahihi. Please do not fight wrong battle. Do not fight wrong battle. The real battle is in the spirit. It's not in the flesh. We are not fighting against flesh and blood. No. Hatupambani na damu na nyama. Tunapambana, vita yetu ipo katika roho. Ipo katika roho. Kadiri adui anapoona uko mwilini zaidi, unawashughulikia ndugu zako. Najua ni mama yangu, najua ni baba yangu, najua ni shangazi yangu, najua ni mjomba wangu. Anasema yes, nimemkamata hapa, ngoja niwavuruge wote. Lakini ukiingia rohoni ukaona vita hii sio ya mwilini, hii ni vita ya rohoni. Ninakwambia umekuwa mshindi kwa 50% mpaka hapo. Na siku zote wanaoshinda vita sio wanaotafuta shortcut. Wanaoshinda vita hawatafuti shortcut. Wako tayari kupambana wakati wowote kama Mungu alivyotengeneza ramani ya vita. Wala haendi huku, wala akimbilie huku, hapana. Anasema hii vita naishinda, anakabiliana nayo. Leo tuko hapa kwa sababu tunataka tukabiliane na adui yako aliyejipanga na silaha zake mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Maana maandiko yanasema hakuna silaha iliyoundwa dhidi yako itakayofanikiwa kwako. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Ibrahimu anaambiwa atoke katika nyumba baba zake. Alipotoka, sikiliza, hakubaki vile vile. Hakubaki vile. Sura ya 13 nimekwambia anataja mali zake. Angalia Mwanzo 13.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe. Mwanzo 13 mstari wa kwanza. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Hebu sema alikuwa tajiri sana. Atakaye kuambia utajiri kwako ni anasa, ni dhambi, achana naye, hamuelewi Mungu. Ukiwa na Mungu mkuu lazima uwe tajiri. Kama ukikosea, inawezekana kuna baadhi ya principles, baadhi ya kanuni hauzielewi. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Fedha kwa maana ya madini, dhahabu kwa maana ya madini. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mwa Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Hai. Mambo ishia hapo. Unaona hii sura ya 13 unatajwa utajiri wake, zinatajwa mali zake, lakini hapa Mungu anakwenda hatua kwa hatua. Hajampa mtoto bado, hajampa mtoto, lakini anamwambia, ni kama anamwambia siwezi kukupa mtoto, utashindwa kumlea, ngoja kwanza nikupe mali, ngoja nikupatie ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata akizaliwa ajikamulie maziwa atakavyo, ale kama anavyojisikia. Kwa hiyo akampa utajiri mwingi. Sura ya 17 na ya 18 mbele, Mungu anamtokea Ibrahimu kwa mara nyingine, anamwambia sasa habari ya uzao wake. Anamwambia habari ya nini? Ya uzao wake, kwamba anakwenda kumpa mtoto. Malaika wanamtokea Ibrahim, wanamwambia sasa, na hapo sasa ana kila kitu, ana kila kitu, anao mpaka mifugo. Hata malaika walipomtokea hakupata shida waandalie nini. Anamwambia Sara mke wake, Sara, hebu ingia bandani, tafuta ndama laini aliyenona na unga ulio safi, kanda haraka, oka huyo ndama, tengeneze, waletee wageni hawa. Wageni waliomjia kwa muonekano wa kibinadamu, lakini kumbe ndani walikuwa ni malaika. Na yeye kwa sababu alikuwa na connection ya kiroho akasema hawa sio wanadamu wa kawaida, hawa ni malaika wa Bwana wamekuja. Haraka wakaandaa chakula. Walipomaliza kula, maandiko yanasema wale malaika wakamuuliza Ibrahim, yuko wapi Sara mkeo? Akasema yuko bandani. Muite aje, kwa sababu mwakani majira kama haya atakumbatia mwana wa kiume. Kuna mahali na kuna wakati lazima ufike, hautakiwi tena kuzungumzia watoto, wataka uzungumzie utajiri wako. Sema amen. Kuna wakati utafika hautakiwi tena kuzungumzia utajiri wako, unatakiwa uzungumzie uzao. Sema amen. Na kuna wakati hauzungumzii watoto kwa sababu unao, hauzungumzii utajiri kwa sababu unao, unazungumzia amani ya ndani ya nyumba yako. Nataka amani ndani ya nyumba yangu. Fedha ninazo, mali ninazo, mke mzuri, mme mzuri ninaye, watoto ninao, nataka nini tena? Amani ya Bwana ipitayo fahamu zote. Hiyo nayo ni vita. Maana adui anaweza akamtumia yoyote kwako wewe muamini kuharibu amani yako. Yes, anaweza kumtumia yoyote kuharibu amani yako. Umekaa vizuri kwa amani na mume wako na mke wako na wanao, mna kila kitu kizuri, lakini ghafla anaingia mgeni au taarifa inakuja kwa ndugu, alafu mnaanza kugombana mle ndani, mnaanza kuitana majina ya ajabu. Sio kama fedha hamna mnazo, sio kama magari hamna mnayo, sio kama viwanja hamna mnavyo, lakini adui ameingia sasa, ametumia mlango wenyewe kujisahau katika amani yenu, anavuruga amani yenu ili ikiwezekana yale mema yaliyoko mbele msiarithi. Huo ndio wakati wa kupambana na adui, kumwambia huwezi kuchukua amani ya familia yangu.
Amani imepotea, amani imeondoka ndani. Swala sio kuoa mke mwingine. Please, I beg you, especially you men. You men, don't remarry. Usioe tena. Swala sio kuoa kwa sababu ya amani, hapana. Unaweza ukaoa mwingine ndio ukaingia kwenye moto zaidi. Na wasii wanawake, swala sio kumkimbia mchumba au mume. Unaweza ukamkimbia mchumba au mume, kumbe ndio unakwenda kukimbilia moto zaidi. Ukasema najuta, yani bora yule, ingawa alikuwa ananinyima hela ya chakula, lakini alikuwa ananijali akipata. Yani huyu hata kama anacho hana, umuelewi. Very dangerous. Unasema sasa prophet, nafanyaje hali kama hiyo? Unafanyaje hali kama hiyo? Mtafute mtoa amani. Nenda kwa mtoa amani, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anasema amani yangu na waachieni, nitoavyo mimi amani yangu sio kama ulimwengu utoavyo. Amani ya counselors, amani ya wanasaikolojia sio kama anayoitoa Mungu. Wafuate washauri wanasaikolojia, hey, unajua ndoa yangu lelelele, atakwambia fanya hivi, huwa unafanya ndani, fanya hivi, fanya hivi, okay, nendeni. Ndani ya siku tatu yale yale tena, baada ya siku mbili yale yale tena. Ni amani ya wanadamu, lakini amani ya Mungu hata ikitokea kaugomvi kidogo, mwanaume aliyejezia wa miraba minne bouncer atapiga magoti, atakushika miguu, atakwambia mke wangu naomba unisamehe. Hiyo ndio amani ya Kristo. Una mwanamke ambaye amekuzidi mshahara, amenunua magari, kila kitu, ni kama anakutunza, mshahara wako ni mdogo kulingana na kazi yako, ingawa mnatoka wote asubuhi kwenda kazini, mnaachana kwenye njia panda fulani, yeye anakwenda kwake, wewe unakwenda kwako. Lakini ukimkosea au akikukosea, anakuwa wa kwanza kutubu kwako. Hajihesabii haki. Amekosa yeye, samani mme wangu. Umekosa wewe, samani mme wangu. Asemi kwamba asinibabaishe, mimi nina pesa. Hapana. Ana amani ya Kristo ndani ya moyo wake. Mtafute mtoa amani. Mtafute mtoa amani. Ni maombi yangu, amani utakayoipata leo isipotee tena kwako. Isipotee tena kwako. Isipotee tena kwako. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu, zama, nenda kwa kina, jua mapenzi ya Mungu ni nini. Huko ndo kumjua sana Mungu. Atakufundisha mambo mengi. Omba saa 9, omba saa 6 mchana, omba alfajiri. Atakwambia funga siku kadhaa, njoo tuongee hapa na hapa. Utashangaa kwenye kumjua kule, amani yako inaongezeka. Unashangaa ile amani yako kuongezeka inazidi kwenye nyumba yako. Unaona watoto wana amani na baba, wana amani na mama, wana amani na familia. Wao kwa wao wanabaki wanafurahi kwa sababu wewe umezama kumjua sana Mungu. Tusimpapase Mungu. Tusimpapase Mungu. Tujitahidi kumshika, kumfahamu. Mwambie mwenzako tusimpapase Mungu. Tujitahidi kumshika na kumfahamu. Kumshika, kumkumbatia katika mioyo yetu, kumfahamu njia zake. Mungu anataka hapa nifanye nini? Sio kila wakati atakwambia utoe. No. Sio kila wakati toa, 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 hapana. Kuna wakati Mungu atakwambia nataka moyo wako ukae na mimi. Kubali kukaa na yeye, funga vitu vyako vyote. Kwa sababu tunajua namba moja si pesa. Pesa zipo na tutaziacha.
Hata wewe umezikuta. Namba moja katika maisha yako ni Mungu kwanza. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Ibrahim katika roho ya ucheleweshwaji alijikuta alipozama mbele za Mungu, Mungu akampenda. Alipompenda Ibrahim, Mungu hakumuita Ibrahim kama mshirika wake tena, hakumuita kama muamini wake tena, alimuita rafiki yake. Ibrahim aliitwa rafiki wa Mungu. Sasa angalia rafiki wa Mungu anavyobarikiwa. Angalia rafiki wa Mungu anavyofunguliwa. Ninakuombea iwe mchana iwe usiku, unakula umepumzika, malaika wangu wakuhudumie kila wakati. Nasema malaika wangu wakuhudumie kila wakati. Najua wewe ni mwanadamu, kuna wakati unaweza ukachoka. Unatamani kuomba lakini umechoka. Unatoka kwenye shughuli zako unaingia ndani kupumzika, hata kusema Baba ninakushukuru kwa sababu umenilinda, huwezi. Umekunguta miguu, umejitupa kitandani di. Unasema Mungu unanijua, nisaidie basi. Na mara nyingi adui hutafuta maisha yetu pindi tunapochoka. Wakati umechoka wewe ndo anakuvizia kukuchapa. Kwa ninaomba malaika zangu wafanye kituo kwako mchana usiku. Unaweza kucheleweshwa katika kuolewa au kuoa na usijue kwamba ni adui anakuchelewesha. Unaweza kucheleweshwa katika uchumi wako, unabidia kufanya kazi lakini haupati kipato cha kutosha. Haujui kwa nini haupati. Kumbe ni roho za ucheleweshwaji zimekamata. Unaweza kucheleweshwa katika elimu. Elimu yako haina matunda. Mwaka wa kwanza kama uko university unafeli, wanakuambia kuna supplement unatakiwa ufanye, wanakuambia una supplementary masomo labda matatu, unafanya, ukifanya mpaka una disco kabisa, una discontinue. Na ukijitafakari unasema mbona sina akili nzito kiasi hicho? Kwa nini ananikuta haya? Vita yako iko rohoni. Ukienda kwa wanao walio nursery, walio primary, walio secondary, kama ni O level, A level, shida ni ile ile mpaka unajuta. Nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho, roho ya ucheleweshwaji ikija kwako inaweza kuchukua fahamu zako zikampelekea mtu mwingine. Wewe unachelewa kupata, lakini mwingine anatumia fahamu zako kufanikiwa. Roho ya ucheleweshaji ikija kwako, unaweza ukajikuta wenzako wanazaa watoto, wewe hauzai. Ukipima hospitalini wanakuambia mayai yako yako vizuri, yanakomaa vizuri, mirija yako iko vizuri, shida iko wapi? Huna hormone balance, wanasema nini? Homoni zako haziko in balance, ziko sawa. Lakini inakuwaje? Mbona ushiki mimba? Wenzako wanaokuja hapa ambao washiki, tuna kazi kubwa kuwahudumia. Wana hormone in balance, lakini wewe ziko sawa. Shida iko wapi? Mlete mume wako. Mume wako anaenda anapimwa na yeye hamna kitu. Tumepima kila kitu kiko sawa, mbegu zako ziko vizuri kabisa. Shida iko wapi?
Tunaona morphology iko sawa, sijui head and tail ziko sawa, wanapima kila kitu, movement zote ziko vizuri, volume iko sawa, shida iko wapi? Ah, mbona tuelewi? Aha. Kuna roho ya ucheleweshwaji. Kuna watu wanatumia mbegu za mumeo, mayai yako kuwazalisha wengine. Hii ni vita ya kiroho. Unahitaji prophet aliye rohoni akusaidie kuelewa vita hii ya kiroho. Ukijenga nyumba haziishi. Ukinunua uwanja ukitanguliza ile first payment au first installment, haumalizii tena mpaka inauzwa urudishiwe hela yako, au unadhulumiwa uwanja. Roho za kucheleweshwa mbaya sana. Watu mmefungua makampuni, mna certificate of registration, certificate of incorporation, mna TIN number, eh? Certificate ya VAT mnazo zote, kila kitu. Kampuni hiyo hapo ni kutembea sasa, kuanza. Hey. Yaani kampuni ni baji kwenye mabriefcase. Kampuni ya mabriefcase. Na haujui ni nani anayesababisha hayo. Roho za kucheleweshwa ni hatari kwenye maisha yako. Afya yako inaweza ikawa mgogoro. Kila wiki dawa, kila mwezi dawa, kila wiki dawa, kila mwezi dawa. Mwili mpaka unakuwa sugu na dawa, lakini ugonjwa hautoki. Roho ya ucheleweshwaji imeshika afya yako. Huyu hawezi kupona. Unajisikia leo kidogo afueni, kesho pff. Leo kidogo afueni, kesho pff. Leo kidogo afueni, kesho pff. Kwa jina la Yesu leo upate muujiza kamili. Leo upate muujiza kamili. Leo upate muujiza kamili. Sema adui yangu leo anaenda kuwa kuni. Sema tena, adui yangu leo anaenda kuachia chochote kile alichoshikilia kwenye maisha yangu. Sema adui yangu leo anaenda kuharibikiwa. Ewe adui yangu, leo ni siku ile aliyoifanya Bwana. Lolote lile uliloshikilia kwenye maisha yangu liachie, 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 liachie. Lolote lile, ewe adui, mbingu ziko wazi kusikia maombi haya ninayoyafanya leo na Prophet Suguye. Ewe adui, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya nabii, sikia sauti ya Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia maisha yangu, achia haraka, achia maisha yangu, achia.